Watumiaji na madereva wa barabara hususani za pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam wameziomba mamlaka husika za serikali kuzikarabati na kufikia mashimo makubwa katika barabara hizo, hususani katika kipindi hiki ambacho mvua zinaanza kunyesha kwa wingi. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa barabara nyingi zina changamoto hiyo ya kujaa maji kutokana na kujaa kwa chemba za maji taka kuzidiwa, hasa inaponyesha mvua, kama inavyoonyesha katika mtaa wa Migombani, Kinondoni, jijini Dar es Salaam, huku madereva wa magari mtandao wakisema kuna muda wanajikuta kuharibu magari kutokana na ubovu wa barabara.
Barabara imeharibika sana. Nimepita hapa mbele pale kuna sehemu kama pamemeguka sana. Kwa hiyo kama hujui pale unaweza ukapita pale ukaharibu gari. Kwa hiyo hii njia inanyesha mvua kidogo, maji kibao. Kwa hiyo watu wanapita hapa hawajui njia, watu wengi wanapita hapa ni wageni, si ndio? Kwa hiyo kama ni wageni, kuna sehemu unakuta pamemeguka hawajui. Kwa hiyo katika kumeguka unapitisha gari yako pale unaharibu. Kwa mfano kuna gari nyingine ziko chini kama ile pale, ikipita pale ina infection tayari, anapata shida hapo, anaenda huko mbele anaenda kupata shida. Na huko mbele njia haipitiki. Mimi nimeenda huko nimemshusha mteja hapa nageuka. Nilijua mbele natoka nituke kule, sasa kule wanarekebisha. Sasa wangekuja waangalie hapa. Na haya maji sio ya mvua haya. Haya maji yanatoka kwa watu.
Kuna chemba ambayo naweza nikasema kwamba hiyo ndio yenye shida zaidi. Yaani hata kama mvua ikiwa kidogo, kwa sababu ni barabara hiyo hapo tu mbele hapo. Yaani ikinyesha mvua kidogo tu inafumuka. Sijajua tatizo ni nini, lakini mvua zikizidi ndio kama hivi. Kuna sehemu ambayo maji yanaingia mpaka ndani. Yes, kuna sehemu ambazo zinaingia maji mpaka ndani. Hii haza tunaipata sisi wenyeji wa mtaa huu. Yes, hii haza ndio sisi ndio tunaielewa. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka watusaidie. Yeah, kwa sababu hii hali sio mzuri. Tuna watoto ambao wanaenda shule, sisi wenyewe wenyeji watembea kwa miguu kama hivi. Mazingira sio mazuri kwa kweli.